Nimekuwa nikiomba, kuna mambo mengi nimekuwa nikiuliza Mungu kwa maombezi wakati nilipokuwa naomba kwa ajili ya wiki ambazo zimebaki ndio tukaweze kumaliza mwaka, tuingie mwaka wa 2022. Nikamuuliza Mungu, nataka namna gani? Ningetaka nikaweze kuambia watu namna gani, nipatie mwongozo ndio wakaweze kujua vile watakavyo endelea kwa hizo siku ndio waingie mwaka mpya wa 2022. Na nilipokuwa ninaomba jana kitu saa 12, saa 1 hivi, saa 2 ya asubuhi, kuna lile neno Bwana alinipatia. Hilo neno nikaliombea usiku, nikamwambia Bwana, kumbuka ile jambo, ile neno ambayo ulinipatia. Hata katika neno nimesikia kuna mabadiliko. Maombezi ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say amen. Siku hii ya leo nataka kuongea juu ya madhabahu na dhabihu. Maana sasa imefika ni wakati tukaweze kufunga mwaka wa 2021, sasa tunaelekea mwaka wa 2022. Na Bwana kaniambia kwamba ni vizuri nikaweze kuelezea watu juu ya madhabahu na dhabihu. Madhabahu na dhabihu zinaweza kumtetea mtu yule ambaye anaamini hiyo dhabihu na hiyo madhabahu. Dhabihu yako inaweza kukufungulia njia. Madhabahu yako inaweza kukutetea. Somebody say amen. Hivyo ni kusema ya kwamba unapoenda kuingia 2022, omba sana na umwambie Bwana, nataka madhabahu hii initetee ninapoenda kuingia 2022, na dhabihu hii ikaweze kunitetea na kunifungulia njia kwa ajili ya mwaka wa 2022. Watumishi wale wa zamani, ukisoma Biblia utaona wengi wao walikuwa na mazoeo ya kutoa dhabihu mbele za Mungu. Ibrahimu alitoa dhabihu na Mungu akamkubali. Ibrahimu alikubalika kuitwa baba wa taifa au wa mataifa kwa sababu ya vile roho yake alikuwa anapenda kumtolea Mungu dhabihu, na roho yake ikawa ni roho ilikuwa inanyenyekea mbele za Mungu. Somebody say amen. Na sister, usipoelewa ya kwamba madhabahu na dhabihu zinaweza kukupeleka mahali, zinaweza kukutoa mahali ambapo upo ikupeleke mahali pengine. Unaweza kuishi ukiwa tu unaombewa. Unaweza kuishi kwa madhabahu. Kila wakati mtumishi akiitana watu wale ambao wako na mahitaji, unajitokesha mbele ya madhabahu kuombewa. Siku ile ya maombezi kama siku ya Tuesday na siku ya Thursday, basi unajitokesha, unaenda siku hiyo kuombewa, unaenda siku ya Thursday kuombewa, unaenda siku ya Friday maombezi uombewe. Si maombezi wewe mwenyewe uombe, unaenda kuombewa. Lakini ningetaka kuambia kwamba hayo yote ni mazuri, kuenda katika madhabahu kuomba, kuombewa, lakini mambo yako mengi yamefungamana kwa sababu hujajua njia ile unaweza kuipitia ndio uweze kupokea kilicho chako. Somebody say amen.
Mungu wakati alipokuwa anaongea na Musa, alimwambia kwamba ni vema uwaambie wana wa Israeli ya kwamba kila mahali ambapo watakapokwenda na ile ardhi ambao wataipokea na hata mashamba, akamwambia Musa ya kwamba watakapoipokea, wakifika mahala pale watoe dhabihu ya kujiunganisha na mahali pale. Sababu unaweza kununua hata shamba na ujenge nyumba na usije ukakaa. Unaweza kujenga nyumba lakini ukiishi mahala pale utaishi kusumbuka, sababu haukutoa dhabihu ya makubaliano ya wewe na Mungu na ule mshanga. Somebody say amen. Na ndio sisters and brothers, mnaona kila wakati tukijenga madhabahu kama hii, tunapomaliza kuijenga lazima tuwe na siku ya maombezi, siku ambaye askofu atakuja kwa ile madhabahu ili aweze kunena neno, aweke wakfu kwa ile madhabahu. Neno lile ambalo atalinena, lile neno litaishi kwa hiyo madhabahu likiwa linatawala. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kiongozi wa ile madhabahu, sababu sana sana kiongozi wa madhabahu sio yeye ambaye amejenga, sio yeye anaweza kufungua, sio yeye anastahili kufungua ile madhabahu, inastahili askofu mwingine aje, ndio na yeye yule mwenye madhabahu aweze kutoa dhabihu mbele zake Mungu, na ili ile madhabahu ikaweze kukubalika na yeye aweze kuunganishwa na ile madhabahu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kusema kwamba sisters and brothers, kuna watu tunaishi maisha ya kusumbuka kwa sababu hatujaelewa njia ile tunaweza kuipitia, mambo yale tunaweza kuyafanya na ili tupokee baraka zetu, mambo yale ambayo tunaweza kuyafanya na ili mambo yale nayo Mungu ameyasema kwa ajili ya maisha yetu yaweze kutimilika. Hata katika neno nimesikia kuna mabadiliko. Maombezi ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say amen. Siku hii ya leo nataka kuongea juu ya madhabahu na dhabihu. Maana sasa imefika ni wakati tukaweze kufunga mwaka wa 2021, sasa tunaelekea mwaka wa 2022. Na Bwana kaniambia kwamba ni vizuri nikaweze kuelezea watu juu ya madhabahu na dhabihu. Madhabahu na dhabihu zinaweza kumtetea mtu yule ambaye anaamini hiyo dhabihu na hiyo madhabahu. Dhabihu yako inaweza kukufungulia njia. Madhabahu yako inaweza kukutetea. Somebody say amen. Hivyo ni kusema ya kwamba unapoenda kuingia 2022, omba sana na umwambie Bwana, nataka madhabahu hii initetee ninapoenda kuingia 2022, na dhabihu hii ikaweze kunitetea na kunifungulia njia kwa ajili ya mwaka wa 2022. Watumishi wale wa zamani, ukisoma Biblia utaona wengi wao walikuwa na mazoeo ya kutoa dhabihu mbele za Mungu. Ibrahimu alitoa dhabihu na Mungu akamkubali. Ibrahimu alikubalika kuitwa baba wa taifa au wa mataifa kwa sababu ya vile roho yake alikuwa anapenda kumtolea Mungu dhabihu.
Na roho yake ikawa ni roho ilikuwa inanyenyekea mbele za Mungu. Somebody say amen. Na sister, usipoelewa ya kwamba madhabahu na dhabihu zinaweza kukupeleka mahali, zinaweza kukutoa mahali ambapo upo ikupeleke mahali pengine. Unaweza kuishi ukiwa tu unaombewa. Unaweza kuishi kwa madhabahu. Kila wakati mtumishi akiitana watu wale ambao wako na mahitaji, unajitokesha mbele ya madhabahu kuombewa. Siku ile ya maombezi kama siku ya Tuesday na siku ya Thursday, basi unajitokesha, unaenda siku hiyo kuombewa, unaenda siku ya Thursday kuombewa, unaenda siku ya Friday maombezi uombewe. Si maombezi wewe mwenyewe uombe, unaenda kuombewa. Lakini ningetaka kuambia kwamba hayo yote ni mazuri, kuenda katika madhabahu kuomba, kuombewa, lakini mambo yako mengi yamefugamana kwa sababu hujajua njia ile unaweza kuipitia ndio uweze kupokea kilicho chako. Somebody say amen. Mungu wakati alipokuwa anaongea na Musa, alimwambia kwamba ni vema uwaambie wana wa Israeli ya kwamba kila mahali ambapo watakapokwenda na ile ardhi ambao wataipokea na hata mashamba, akamwambia Musa ya kwamba watakapoipokea, wakifika mahala pale watoe dhabihu ya kujiunganisha na mahali pale. Sababu unaweza kununua hata shamba na ujenge nyumba na usije ukakaa. Unaweza kujenga nyumba lakini ukiishi mahala pale utaishi kusumbuka, sababu haukutoa dhabihu ya makubaliano ya wewe na Mungu na ule mshanga. Somebody say amen. Na ndio sisters and brothers, mnaona kila wakati tukijenga madhabahu kama hii, tunapomaliza kuijenga lazima tuwe na siku ya maombezi, siku ambaye askofu atakuja kwa ile madhabahu ili aweze kunena neno, aweke wakfu kwa ile madhabahu. Neno lile ambalo atalinena, lile neno litaishi kwa hiyo madhabahu likiwa linatawala. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kiongozi wa ile madhabahu, sababu sana sana kiongozi wa madhabahu sio yeye ambaye amejenga, sio yeye anaweza kufungua, sio yeye anastahili kufungua ile madhabahu, inastahili askofu mwingine aje, ndio na yeye yule mwenye madhabahu aweze kutoa dhabihu mbele zake Mungu, na ili ile madhabahu ikaweze kukubalika na yeye aweze kuunganishwa na ile madhabahu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kusema kwamba sisters and brothers, kuna watu tunaishi maisha ya kusumbuka kwa sababu hatujaelewa njia ile tunaweza kuipitia, mambo yale tunaweza kuyafanya na ili tupokee baraka zetu, mambo yale ambayo tunaweza kuyafanya na ili mambo yale nayo Mungu ameyasema kwa ajili ya maisha yetu yaweze kutimilika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo najua kwamba kuna kitu umeshika ya kwamba madhabahu na dhabihu zinaweza kumtetea mtu yule ambaye anaamini. Tutasoma neno la Mungu katika
Mstari wa pili. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Naye Balaki akafanya kama vile alivyoambiwa na Balaamu. Basi akatengeneza ile madhabahu saba, akatengeneza madhabahu mahala pale, na akatafuta ng'ombe, akatafuta zile mbuzi, akatafuta kondoo, sababu ameambiwa na Balaamu, na alimuita ndiye aweze kufanya makusudi yake. Kuna watu wanaitana, kuna watu wanaitana, na kuna mtu aliitana Ndio wajipange ni kwa ajili yako. Lakini nimekuja kukutangazia ya kwamba kuna ibada na kuna madhabahu inaweza kufujafuja mipango ile imepangwa ni kwa ajili ya maisha yako. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Aha.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka. Ng'ombe.
Biblia inasema ya kwamba nao watu hao wawili Balaamu na Balaki wakafanya ibada, wakatoa zile sadaka, wakatoa sadaka, wakasemezana, wakatoa ile sadaka. Basi wameanza kujipanga ni kwa ajili ya dhabihu. Balaki ametengeneza madhabahu, ameleta zile ng'ombe. Sasa Balaamu akamwambia, basi ni wakati sasa wa kufanya ibada. Na mtu aseme amen.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Sijui maisha yako ni ibada gani wewe unaifanyaga. Ukitaka kuendelea mbele, sijui ni madhabahu gani wewe unafanya. Wewe ambaye uko kwa madhabahu na wewe uko nyumbani, sijui ni madhabahu gani unafanyaga wewe. Ukitaka kufanya jambo sijui unaanzaga namna gani. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Balaamu alipoitwa na Balaki, alipofika mahala pale alijua ya kwamba kila jambo ninapofanya lazima nimhusishe Mungu kwa jambo lolote ambalo nitafanya. Na lazima, kwa sababu nimeitwa hapa, kuna yale nimeambiwa ya kwamba nitaenda kuyasema, lazima nimhusishe Mungu aweze kunipatia mwongozo, na lazima nifanye ibada, na lazima katika hiyo ibada kuwe na kitu ambacho tutatoa. Iwe ni makubaliana na Mungu, na ili anionyeshe njia na aniambie nitafanya namna gani. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba
Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Balaamu sasa akarudi kwake Balaki, akaenda akasimama wapi?
Karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Akaenda akasimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Ya kuteketezwa.
Sasa Balaamu amerudi sasa na ameenda sasa kusimama kwenye ile sadaka yake ya kuteketezwa. Kumbuke ya kwamba Balaki aliambiwa enda ukasimame kwa madhabahu yako, na mimi niende sasa nikasikie vile Bwana atakavyosema, anaweza kukutana na mimi. Imebaki ile sadaka yake, imebaki ile dhabihu lake ikiwa pekee. Ndio aende akasikie vile Bwana anataka, na ili akaweze kurudi kwa sadaka yake. Basi Bwana amemwambia sasa, teremka, nenda ukaongee yale ambayo nitayaweka kwa ulimi wako. Naye akateremka akaenda mahali ambapo alikuwa ametengeneza ile dhabihu yake na madhabahu yake, akasimama mahali pale.
Yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga methali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Basi ameanza kuongea mambo yale ambayo Bwana ameweka kwa ulimi wake. Balaamu yeye hakuwa anajua ya kwamba Bwana anamtimia. Alimwambia, nimeweka neno kwako, basi wewe shuka sasa kwa mlima, teremka sasa, enda ukakutana na Balaki. Alipoenda akasimama kwa madhabahu yake. Aliposimama mahali pale, mkusanyiko wa watu wakawa wengi, wakaja mahali pale. Balaamu sasa na yeye akaanza kutunga methali, akaanza kuongea. Sikiliza vile Biblia inasema, vile Balaamu alivyosema.
Akatunga methali yake
Akatunga methali yake, akaanza kusema, aha,
akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
mfalme wa Moabu amenituma mahala hapa ambaye anaitwa Balaki
Kutoka milima ya mashariki.
kutoka kule milima ya mashariki,
Njoo unilanie Yakobo.
akaniambia kwamba njoo ndio ukaweze kunilaania Yakobo.
Yakobo.
Yakobo, kumbuka, ni Israeli. Yakobo ni Israeli. Akasema ya kwamba Balaki ameniita hapa, ameniambia njoo hapa ukaweze kunilaania Yakobo ambaye ni Israeli. Aha.
Njoo unishutumie Israeli.
Aha.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Akaanza kusema sasa, itakuwaje sasa nikaweze kumlaani yule ambaye ni
Mungu hakumlaani?
Mungu yeye hakuwa amemlaani. Akasema itakuwaje sasa mimi ni mlaani yule mtu ambaye Bwana kwa makusudi na mawazo yake yeye hana mambo ya kulaani, hata hajawahi fikiria kumlaani Yakobo. Itakuwaje mimi ni mlaani Yakobo ambaye ni Israeli na ni mtumishi wa Bwana? Kumbuka ya kwamba ameitwa alawalaani, lakini sasa Mungu amegeuza ulimi wake, badala ya kulaani yeye ni kubariki, atabariki. Nimekuja kutangaza mahara hapa ya kwamba kuna watu watatetewa na madhabahu hii, kuna watu watatetewa na ile dhabihu ambayo wanatoa.
Amen.
Kama kunao mambo ambayo yamepangwa, Mungu atabadilisha ile mipango, makusudi ya wale walio wabaya, vile wamekusudia, Mungu atakuja kuibadilisha, atakuja kubadilisha.
Amen. Amen. Amen.
Unapoenda mwaka wa 2022 hautakuwa vile ulikuwa katika mwaka wa 2021.
Yes. Amen.
Mungu atabadilisha anga yako.
Amen.
Wale ambao wanatumwa ndio wakaweze kukulaani, Mungu atabadilisha dimi zao, wataongea mambo mazuri ni kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Na mtu aseme haleluya, na mtu aseme amen.
Hallelujah. Amen. Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na majabali namuona, na kutoka milimani namtazama.
Kutoka kilele cha aha aha aha,
Na angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo?
akasema ninapoangalia pande zote, mimi namjua namuelewa Yakobo, namjua vizuri, namuelewa vizuri Yakobo, namjua Yakobo na ninamuelewa. Na ninapoangalia ninaona ni umati wa watu wengi sana. Ninapoangalia kwa macho ya kiroho ninaona ni mtu ameinuliwa, ni mtu Mungu amempatia watoto walio wengi, ni mtu Mungu amempatia kibali. Sijui niseme namna gani, sababu kama Mungu hana mawazo ya kumlaani, itakuwaje sasa mimi ni mlaani mtu ambaye amebarikiwa na mtu ambaye ameinuliwa? Watafikiria kufanya mabaya kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya madhabahu yako itakutetea na dhabihu zako. Watakapopanga mipango mibaya, Mungu atakuja kupangua ile mipango ambao wamepanga ni kwa ajili ya maisha yako. Na mtu aseme amena.
Amen.
Ninaona ufalme wa Bwana ukitawala kwa ajili ya watu wale ambao wananisikiliza.
Yes. Amen.
Naona mtu huyu ambao unanisikiliza, mambo yako itabadilika.
Yes.
Utaenda utashukua kilisho chako, utapokea kilisho chako.
Amen. In Jesus' name.
Haijalishi watu wanasema namna gani, haijalishi kana kwamba kuna watu wako na mawazo mabaya, lakini Bwana Yesu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, ufalme wa Bwana uko pamoja na wewe, na makusudi ya walio waovu haitakubalika, haitakubalika, wala hawatayaona yale ambao wameyapanga, hawatayaona juu ya maisha yako.
Yeah. Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Yes. Mm. Amen.
Maana Mungu alisema Yakobo ni mtu ambaye nimembariki, hata kama kunasemekana kwamba alaaniwe, haitawezekana laana juu ya Yakobo, sababu ni mtoto wangu.
Yes. Amen.
Na mtu aseme haleluya.
Amen. Hallelujah.
Mstari wa ngapi?
Wa 10.
Aha.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli?
Aha. Ni nani huyo anaweza kuhesabu? Hivyo ni kusema ya kwamba Israeli ni mtu amebarikiwa. Balaamu akasema ya kwamba ni nani? Mungu anakumbuka, Mungu anaongea na Balaamu. Naye Balaamu anaongea na Musa, ni nani anaweza kuhesabu kile ambacho Israeli Mungu amempatia, baraka zile ambazo amezipokea? Ni nani anaweza kuhesabu? Mtu yule Mungu amembariki, anamuinua kwa vitu vyote.
Na nife kifo cha mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Aha.
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
Basi aliposikia vile Balaki ameongea mazuri kwa sababu ya jeshi la Israeli, Balaki akakasirika, akamuuliza, kwani umenifanyia namna gani? Nikuita mahara hapa ndio ukaweze kunilaania hawa watu, lakini kwa ulimi wako wewe nikubariki.
Kwani umenifanyia namna gani?
Amen.
Nimekuja kutangaza ya kwamba kilicho chako hautanyang'anywa na mtu. Hakuna mtu atakunyang'anya kilicho chako. Wataongea lakini hawatazuilia makusudi ya Bwana. Watajipanga lakini mipango yao Mungu atapangua. Ile mipango ambao wamepanga Mungu ataipangua. Ninakuja kutangaza mwezi ambao ni wa Disemba ukienda kumalizika, mipango waliopanga usije ukaingia mwaka wa 2022 na ile baraka.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Nimekuja kutangaza ya kwamba kilicho chako lazima utapokea.
Amen. Yes. Katika jina la Yesu.
Madhabahu ya Sidkenu itakutetea.
Amen. Yes.
Kile umemtolea aliye hai kitakutetea.
Amen.
Maana Biblia inasema Balaamu wakati alipofanya ibada akaenda kuongea na Mungu, Mungu akasikia, akaangalia ibada ile aliyofanya, akaangalia madhabahu aliyokuwa amejenga, akaangalia vitu zile alitoa, akamwambia ya kwamba wewe teremka uende ukaongee na Balaki, maana sio wewe utaongea, ni mimi nitaongea nikiwa ndani yako.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Nimekuja kutangaza, sio wewe utaongea, kuna malaika ataongea badala ya kinywa chako ukaweze kuongea makusudi yako.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna malaika wa Bwana ataongea ndani yako, kuna malaika wa Mungu ataandamana na wewe, kuna malaika atakuongoza katika mwaka wa 2022.
Yes. In Jesus' name. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hautaenda peke yako, hautaenda peke yako.
Amen. Amen.
Kuna malaika wa Mungu.
Yes.
Mungu ameashiria malaika kwa ile ibada umemfanyia, kwa ile madhabahu umetengeneza.
Amen. Yes. Amen.
Kuna malaika atakuongoza, kuna malaika atakuongoza.
Amen. Jesus' name.
Hautakufa wewe.
Amen.
Wale maadui wako na makusudi, wanafikiria utakufa, wewe hautakufa.
Yes. Amen.
Kuna malaika wa Bwana yuko pamoja na wewe.
In Jesus' name. Yes. Amen.
Waliokulaani wataona Bwana akikuinua, wataona Bwana akikubariki.
Yes. Amen. In Jesus' name.
Waliokulaani wataona baraka juu yako.
Yes. Amen.
Wamefikiria mambo ya kulaani, lakini Bwana atakubariki, Bwana atakubariki.
Yes. Amen. Yes.
Wewe unanitazama, kuna baraka yako, pokea hiyo baraka in the mighty name of Jesus.
Amen. Yes. Pokea. Amen. Yes.
Waliokulaani na waaibike sasa, hiyo laana haiko juu yako.
Katika jina la Yesu. Yes.
Wewe umebarikiwa na kile Mungu amekupatia.
Amen. Yes.
Hata watu wajaribu kuhesabu hawatawezana kuhesabu baraka za Bwana, hawatawezana kuhesabu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Ninaona kuna baraka juu ya maisha yako unapoenda 2022.
Yes. In Jesus' name. Amen.
Kunazo baraka za Bwana.
Yes.
Waliokuwa na kufuata wakinena maneno mabaya, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Yes.
Badala ya kuwaona, utaona malaika wa Mungu, utaona nguvu za Bwana, utaona malaika wa Bwana.
Amen. Jesus' name. Yes. Amen.
Hey!
Yes.
Ninatangaza siku ya leo, pokea malaika wa Bwana atakayefuatana na wewe.
Amen. Pokea katika jina la Yesu.
Na wale washawi waliongea, nguvu zao hazina uwezo, na maneno yao ni maneno ya upumbavu, haitawezana na wewe.
Pokea katika jina la Yesu. Amen. Yes. In Jesus' name. Yes.
Wale waganga walikuendea na ile mavazi walishukua mavazi, lakini hawatawezana na wewe.
Amen. Yes. Amen. In Jesus' name.
Aliyebarikiwa ni nani anaweza kumlaani?
Yes. Kuna. Amen.
Kama Bwana amekubariki, ni nani anaweza kukulaani?
Yes. Kuna.
Kama Bwana amekupatia mali zote, ni nani anaweza kuhesabu mali zako?
Amen. In Jesus' name.
Ni nani anaweza hata kuguza hata moja?
Kuna.
Mtu amebarikiwa, hakuna mwanadamu anaweza kumlaani.
Amen. Amen.
Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea kibali cha Bwana, pokea miguu ya kupokea baraka kule utakapokwenda.
Katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Yes. In Jesus' name.
Na nena kama Joshua, ninasema ya kwamba utapokea maardhi, utapokea mashamba, utapokea magari, utajenga nyumba.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Hata kama wanaongea, utajenga nyumba wakiwa wanaongea, utapokea shamba wakiwa wanaongea, utapata ndoa wakiwa wanaongea.
Amen. Yes. Amen. Yes. In Jesus' name. Yes. Jina.
Niko mahali hapa mjini Nyahururu, kijiji ambacho kinaitwa Kefadhi. Kigiria hiyo njia utanikuta kwa madhabahu. Siku ya Tuesday ndio siku ya huduma. Siku ya Thursday ni siku ya deliverance. Yaani siku ya Tuesday ni one on one, kuongea nawe, kukuambia yale Bwana anaona juu ya maisha yako.
Na siku ya Thursday ni siku ya deliverance. Katikati ya wiki bado tuko na maombezi ya kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 3. Nataka kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba ukambariki huyu mtazamaji na kubariki wale walioko katika madhabahu hii. Ubariki sadaka zao, bariki fungu la kumi, bariki fungu la shukrani wanapokutolea. Naomba ubariki mikono yao, bariki kazi zao. Wanapoenda kutafuta, wakutane na malaika wa baraka, kama vile neno lako limesema, kwa dhabihu zao malaika akawaongoze, na hizo dhabihu zao zikaweze kuwa kama kii ya maisha yao. Nao mlima huu wa haki na utakatifu ukawatetee. Natuma neno lako Bwana lifanye mambo ya ajabu. Naombea aliye mgonjwa Bwana ukamponye. Ufalme wote wa kufinyilia wote uondoe kwa maisha yake, kwa mwili wake ukamuondolee maumivu katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Bwana kwa ajili ya huyu ambaye hana kazi, mpe kazi nzuri na kazi ya baraka, kazi ambayo itafanya roho yake ikaweze kufurahia katika jina la Yesu. Asante Baba wa rehema, najua kuna jambo umetenda kwa maisha yake huyu mtazamaji na aliyeko katika mlima huu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.